Sio mnafiki, naongea ukweli. Hata mkinitoka ni magrupu yenu fresh, lakini mmetoa, lakini mimi naongea ukweli. Kocha ndio alikuwa mzuri alipotoka. Hii Tanzania na miko yake. Sasa hivi hapa tungekuwa tubaki na Mgunda wetu, Mgunda tuongezee hii timu. Mimi leo ningepata goli moja nikiwa na Mgunda, ningefurahi sana, ningevunja mabega hivyo. Lakini kuna mzungu, mzungu anakula hela zetu nyingi sana. Tuwe tukashinda kigoli kimoja kile pale, kama vile tunashikilia roho kama vile. Kweli.
Lete Mgunda, lete Mgunda, lete Mgunda.
Mgunda ndio tunamtaka kwenye hii timu. Huyu kocha mzungu kaja tuseme tupata magoli matano, manne, sita hivyo. Lakini hapa tuko tunamtaka Mgunda. Huyu kocha hamna kitu. Kama alikuwa anashinda kwao sio hapa. Mimi naongea, sijawahi kupindisha maongezi yangu.
Sababu ni idadi ya magoli au sababu ni nini?
Simba ina falsafa zake siku zote.
Kocha mpya dada.
Hii Simba ina falsafa zake. Usiniambie eti alimtoa Mazembe kwao sio nini. Hii timu ya Simba usinifananishie na Mazembe hata siku moja. Tunashikilia roho kweli, sisi kushikilia roho. Al Ahly na Raja Casablanca nani fundi? Raja Casablanca sisi wazalani kwetu tunamuita Rajabu. Ana shughuli yoyote hapa. Anatupiga goli tatu uwanjani kwetu. Sisi tumeshinda, tunafurahia, alhamdulillah, tunashukuru Mungu, lakini kocha hatuna. Sisi tunataka kocha wetu awe yule yule Mgunda. Mimi ndo ninayemtaka.
Robo finali mnaenda mwendi kwa sababu ya kocha au nini kitakuwa kikwazo?
Tunaweza tukaenda kwa mafanikio yetu wenyewe sisi wachezaji, lakini sio kocha. Mimi namkataa huyu kocha mpaka nakufa. Anataka aniue, aniue leo ili nife, lakini sio kumkubali huyu kocha mpaka anakufa. Wallahi wa billahi, mimi Muislamu, sijazaliwa kwenye dini yoyote. Simkubali huyu kocha mpaka anakufa.
Kwani shida ni nini? Shida ni nini? Afundishi vizuri au nini?
Hakuna shida yoyote. Wewe kocha, sisi tumesawazisha goli la Azamu na kushangilia kama kweli kocha kabisa, tumesawazisha na kushangilia. Unashangilia nini pale?
Kwa shida ni kwenda kushangilia tu.
Sio kushinda kushangilia. Kocha tangu siku ya kwanza anafika. Huyu kocha alikuwa mzuri alipotoka, lakini sio hapa. Hii Simba na falsafa zake. Sisi Simba tushapotea. Simba sisi ubingwa hatuna mpaka hivi sasa tunavyotuona. Lakini mimi kwa nafurahi ubingwa hatuna, abaki huyu huyu wetu Mgunda. Tunamuongezea watu, hata tukikosa kitu tunajua tupo na nani? Yule yule mzao tunayemjua. Mimi siwezi kumshabikia mzungu, mzungu anachukua hela yangu, mimi nalipia kadi, nalipia viingilio, nalipia nauli, naondoka zangu huko wapi? Timu inacheza Morogoro mara wapi, mara Kagera, mimi naenda. Ushaona, mimi naumia. Lakini watu kuongea kweli, wewe mamluki, mimi mamluki nakavaa jezi ya Yanga mimi. Mimi Simba damu. Nimepigwa goli 7 juzi Manchester United. Mbona sijavaa jezi ya njano? Sijavaa jezi sijui ya rangi gani? Mimi ni Simba, mimi Man U. Naongea ukweli, ukocha hamna kitu.
Watani wa jadi wanacheza kesho, vipi utakuwepo uwanjani kuwashangilia
Wacheze tu kwa vile hii timu ya kimataifa, mimi naombea heri washinde. Lakini najua watoboi. Naombea heri tu washinde. Wakishinda mimi nawafurahia, wakifungwa nachekelea. Kama wao wachekelea hapo leo. Lakini mimi nasema huyu kocha Simba sio saizi yake.
leo?
Ukweli usemwe. Mtu uongee ukweli. Ukiongea ukweli wewe mamluki, wewe Yanga, mimi Yanga. Mimi naipenda Simba tangu darasa la pili kakaangu. Tumepigwa shoti pale Tazara tukue kana kana. Tumeenda kuipokea Simba tunapigwa shoti tunaanguka na kupelekwa pale Tazara. Kuna soda group pale. Mimi nimeenda, nimelazwa pale, mimi naanguka miguu inatetemeka hivi, niko darasa 5. Si mwaka gani tumeenda kuipokea Simba pale tumepigwa shoti kama nakumbuka. Leo mtu anakuambia huyu Yanga huyu hawezi kuongea ukweli. Mimi Simba damu lakini naumia. Huwezi kutuletea mzungu sasa hizi. Mimi Mgunda akiwepo hapa hata leo tupigwe hata goli 5, 10, flash tu si mzawa tupo naye. Lakini mzungu anachukua hela nyingi, sisi tunaumia, lazima tuongee ukweli. Mtu kimwambia ukweli, wewe mamluki, mamluki wa nyoko. Mimi sio mamluki, mimi Simba damu, naumia na timu. Mamluki ndio nyie mnatuambia sisi tumeshinda hapa la kweli, lakini sio uwezo wa kocha, uwezo wa wachezaji wenyewe. Umeona Chama anapambana, mara beki, mara kiungo, mara sui, yani hivyo. Chama anaweza hata kuwa kipa yule. Anapambana. Anapambana kwa sababu anaiona timu yake inaharibika, anaiona timu imelegea hivyo yani. Tunaumia sisi mashabiki.
Kucheza Tanzania.
Mashabiki tunaumia, tunaumia kweli kweli.
Kwa hiyo ungefurahi kama mngefunga goli ngapi, pengine ungesema kocha ni mzuri.
Sio hata tungefunga goli 20 lakini kocha hatuna. Mimi ndo naongea ukweli. Kocha huyu sio. Hata kama kocha anakuwa mzuri huko alipotoka, lakini hii Tanzania ina falsafa zake. Tulipofikia hapa panatosha jamani. Tungemwacha Mgunda wetu, tuchukue wachezaji wetu wazawa kama nchi za nje, lakini tumwache Mgunda. Huyu kocha sio. Mimi ndo naongea ukweli.
Bro, unasemaje?
Bana, mimi niseme kwamba kwanza tumepata ushindi, lakini ni ushindi mwembamba kutokana kwamba timu ya Simba na Vipers, Simba tulikuwa bora, lakini mchezaji kama Chama ameweza kuamua matokeo kwa uwezo binafsi. Uwezo wa kocha inaonekana kwamba uko chini zaidi. Simba tunacheza mpira wa chini mno, tunawahi kuchoka. Inaonekana kwamba tuna shida ya kocha wa viungo. Tuliona mechi ya Vipers kule Uganda, Simba tulikata moto, tulikata moto mpaka wachezaji wanaomba saba. Tumeona na leo wachezaji wanakata moto. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba kocha wa viungo wa Simba yuko chini, viwango vyake viko chini. Tunahitaji kocha wa viungo pia na mabadiliko kwa kocha mkuu. Kocha mkuu anashangilia goli moja. Simba hatuna utamaduni huo. Simba hatuna utamaduni wa kushangilia goli moja. Sisi goli moja tumechukua, ni matokeo, nimechukua pointi 3 ndio zinatusaidia, lakini tumeferi.
Ndio maana hata mashabiki mkoa mshangilii
Tumeshangilia kiasi ni mashindano ya kimataifa, tumepata pointi 3, lakini kwa timu kama Vipers tulikuwa tuna uwezo wa kuipiga hata goli 3, lakini unaona kabisa tunapata goli moja, kocha anazunguka uwanja mzima kushangilia, anafurahishwa na ushindi wa goli moja.
kwa sababu ilikuwa goli moja.
Sisi kama mashabiki hatufurahishwi na ushindi wa goli moja. Simba tumeshazoea goli 3, goli 4, goli 5. Huyu kocha hata tukipata draw anashangilia. Atuachie timu yetu. Viongozi watafutie kocha mkuu. Tunaye, tunafahamu kocha mkuu. Sisi Simba tuna imani na Mgunda. Tutafutiwe kocha wa viungo kwa sababu timu inachoka mapema. Ile mechi ya Uganda tulifikiri kwa sababu tulikuwa na mechi katikati, mechi ngumu dhidi ya Azam, ambapo tulitumia nguvu kubwa sana kupata draw. Lakini mechi ya leo tumecheza huko katikati, tumecheza mechi ya Azam Federation Cup.
Utakaa nyuma yake.
Ilikuwa haiwezi kutupelekea sisi kuchoka hivi tulivyochoka leo. Kwa hiyo tunalo ombi la kocha wa viungo pale Simba. Kocha wa viungo sisi Simba hatuna. Kocha wa viungo na kocha mkuu. Watuachie Mgunda aweze kupeleka Simba. Huyu kocha hapana.
Mzee wa Mwanza unasemaje ne?
Mimi nasema kwamba kweli tumepata pointi 3, lakini pointi 3 hizo tunazipata kwa huzuni, kwa kushika roho. Yaani muda wote tunashikilia roho kwamba hawa jamaa watarudisha goli ama hawatarudisha goli. Sasa tunasema kwamba ni kweli tumepata pointi 3, ila tunahitaji sisi wana Simba, tunachohitaji kikubwa waangalie kocha wa viungo. Kocha wa viungo kama yeye anakuwa anaona kinachofanyika kwamba wachezaji wanachoka mapema, wachezaji wanakata moto mapema, kwa kweli hatutafika. Tuna imani na Mgunda. Mgunda ni kocha mzuri ambaye tulikuwa tumeshamzoea. Sawa. Mgunda hata tukifunga goli 7 ashangilii kama anavyoshangilia kocha huyu. Sasa kocha huyu tunashangilia, anashangilia goli moja, anashangilia suluhu, anaenda kwa mashabiki anashangilia. Sisi tunawaomba warekebishe swala hili. Hili swala ni zito sana kwetu wana Simba. Sisi tunapenda matokeo makubwa. Sawa, hata kama ni madogo, lakini waangalie kwamba huyu kocha anatupeleka wapi. Sisi tunasema kwamba gari limeshawaka. Tunachotaka sisi ni kwenda nusu finali, sio robo finali. Sisi hatujawahi kuishia robo finali na hatuwezi kushangilia robo finali. Sisi tunashangilia nusu finali. Tukienda nusu finali ndio raha yetu sisi wana Simba. Hata kama hatujafika finali, lakini tukishaingia tu nusu finali tukatolewa, sisi wana Simba ndio raha yetu. Kwa hiyo nawaombeni wana Simba, mashabiki leo ambao hamjajitokeza kuja uwanjani, jitahidini mechi ya Horoya tuje uwanjani kwa wingi tuisapoti Simba yetu. Sisi tumetoka Uganda tumerudi, umeona na uchovu wetu tukasema hapana, hii Simba tunakuja kuisapoti Simba yetu. Kama tumeenda Uganda, hapa nyumbani hawezi kutushinda. Kwa hiyo njoeni mashabiki wa Simba, mechi ya Horoya ikija hapa tuje kwa wingi tuisapoti Simba.
Wana Simba kama mmeingia ubaridi hivi.
Hatujaingia baridi. Tuko vizuri tu kwa sababu tumeshapata pointi 3. Sasa tunaingiaje baridi? Au sio?
Mbona hamjaujaza uwanja?
Hatujaujaza uwanja labda kwa sababu watu lazima wana hofu kidogo, alafu leo siku ya kazi nini, lakini kwa matokeo haya pia tutakuja kuujaza uwanja kwa sababu kwanza tuna tumaini la kuingia robo finali. Yaani tumaini hilo lipo kabisa. Horoya leo kapigwa tatu. Kwa hiyo tumaini hilo lipo. Mimi mheshimiwa, kuhusiana na game ya leo, mimi nasema hivi, tulichopoteza tumepoteza ile biriani. Yaani goli Bori Biriani kweli limepotea. Sawa bwana. Hiyo hatuwezi kukataa. Bori Biriani kweli limepotea.
Kwa jina anaitwa Padre Osman
Sawa.
Haya.
Simba.
Lakini kila mtaalam, mimi simtetei sana kocha wala sisemi kwamba labda kocha ni mzuri na nini, lakini alivyo kocha ndivyo alivyo.
Nasema kwamba kwa leo tumepata furaha japo furaha yetu sisi sio kubwa ambayo kwa sababu tunakaa katika timu, tunakaa tunaangalia mpira, tunakuwa na roho juu juu, kushika roho kwamba muda wote anaweza karudisha goli tukawa sare.
Yani kila mtu ndivyo alivyo. Inawezekana ye wakati wote anataka ile amsha amsha, akishinda atashangilia, akifungwa atajisikia vibaya, lakini siwezi kusema kwamba, ila kweli kocha wa viungo tunatakiwa tumpate kocha wa viungo.
Kwa hiyo nawaambia kwamba kocha viungo ajitahidi. Sisi tunahitaji kwenda nusu fainali, sio robo fainali. Hatujazoea sisi kwenda robo fainali.